Ya MC Machete, kwani unamfahamu?
No, no, no. Hapana.
Sawa, yaani huyu rafiki yangu Funda, kinachonifurahisha kutoka kwake ni kwamba ana mambo mengi anayoyafahamu kuhusiana na huyu Chinga. Sasa natamani sana nishirikiane naye kwa haraka ili nipate ukweli juu ya hili swala, kwa sababu kama unavyojua ahadi yangu, nikikamilisha tu hii kesi ikiisha, mimi nakwenda kukuoa, na furaha yangu ni kesi hii ikamilike ili nikwende kukuoa uwe mke wangu halali wa ndoa, nijimwae mwae na wewe.
Ni kweli Moses, kwa juhudi zako unaonyesha dhahiri upo karibu kumpata huyo mhusika.
Ya, tuko mbioni tunaelekea, lakini sio kwamba tumeshakamilisha ushahidi wote, lakini tukikamilisha nitakujulisha tu bebi wangu, usiwe na wasiwasi wowote. Lengo langu niharakishe ili swala liende haraka kadri ya uwezo wangu, ili mradi tu niweze kukamilisha jambo langu la kukuoa.
Aya, sawa, ila jambo la ndoa ni jambo la suna na ni jambo la ibada. Kwa hiyo mimi naomba tufanye kuwa lepesi sana.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa na nafanya haraka kadri ya uwezo wangu, ndio maana unaona nashirikiana na watu tofauti tofauti, hata walioko nje ya jeshi la polisi, kwa sababu huyu rafiki yangu Funda yeye sio mmojawapo wa jeshi la polisi, lakini unaona kuna vitu nimevipata kutoka kwake. Kwa hiyo natumaini atanisaidia, nitalifanikisha hili jambo kwa haraka, tutakwenda kuoana. Usiwe na wasiwasi kipenzi changu.
Sawa, mimi nipo jikoni napika, nikimaliza nitakuita uje tule.
Yes, Sergeant Isa.
Yeah, I've captured some details here. I've sent you in your WhatsApp. Yeah, there's an image of one girl. I've just sent you.
Oh, okay. Let me see it. Oh, Shami. Hii inawezekana vipi?
Maamuzi niliyoyachukua.
Mhm. Niwasaidie nini?
Samahani afande, baada ya kupata taarifa kwamba ndugu yetu yuko hapa, ndio maana tumeweza kuwasili na tujue namna gani ya kuweza kumsaidia huyu ndugu yetu.
Okay, sawa. Naweza kufahamu nyie hasa ni wakina nani labda?
Sisi ni ndugu wa marehemu.
Lengo la kuwaita hapa, wewe mama mkwe na huyu ni rafiki yangu kipenzi. Sina ndugu yoyote mjini hapa, nyinyi ndo ndugu zangu wa karibu. Isitoshe ni kwamba nimezika baba, nimezika na mama, nyinyi ndo ndugu zangu wa karibu, na hawakuwahi kuniambia kwamba nina ndugu yoyote yule. Imefanya kama kubuka tu mpaka nafika umri huu.
Unasikia Chinga? Mimi sio kama sifahamu kama wewe una ndugu, na isitoshe tumeshapambana sana mimi na wewe mpaka tunafika katika maisha haya hapa. Kwa hiyo mimi niseme wewe ni rafiki zaidi ya ndugu, na nimekuelewa tap tap screen mjomba.
Ndio.
Sasa mwanangu, unaposema una ndugu hapa mjini, kwa maana hiyo likikukuta lolote lile huna pa kukimbilia kabisa.
Hilo swala mama, hilo ndo lililonifanya mimi niwaite hapa, kwa sababu nyinyi ndo ndugu zangu. Sina ndugu yoyote kama nilivyosema.
Basi sawa, tumekuelewa mwanangu.
Oh. Kwa hiyo nyie hasa mlikuwa mna shida gani?
Yaani sisi shida yetu kubwa bwana afande, Ni kuja kuchukua kibali na kuweza kufuatilia mwili wa ndugu yetu, tunaweza kuustiri vipi na tunaweza tukaupata wapi.
Sawa. Kibali mnaweza mkakipata, lakini mahala husika ambapo nyie mlikuwa mnaenda kufanya huo msiba ni maeneo gani?
Kwa sasa mimi makazi sina, ila tumefikiria msiba tutaupeleka kwa huyu mwanangu.
Ndio.
Okay, sawa. Kijana umejiandaa vizuri. And kuwapatia hicho kibali sio tatizo. Maana kwa sasa tumeshafikisha 90% kama sio 95% kwenye upelelezi. Hivyo haitasumbua sana. Kwa kibali nitawapatia. Kibali kimekamilika. Kibali chenyewe ndio hichi hapa. Ila kina maelezo husika juu ya marehemu, na pia kikifikisha tu pale hospitalini utaweza kukabidhiwa mwili wa marehemu.
Sawa afande, tumekuelewa. Tulikuwepo.
Kuna watu nimewaona wanatokea hapa. Hao watu walikuwa na shida gani?
Hey, Mwaliojo, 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 Mwaliojo.
Akoile, akoile.
Hey, Mwalioko ile Android atu one piece. Hey, Kimbunga Subiani, Kimbunga Hidaya, karibu karibu kwenye himaya yangu. Hey, Android. We dada we, mimi bado nazidi kujiuliza, uliondoka nyumbani kwangu muda mrefu sana. Sasa kitu gani kilichokufanya urudi tena hapa?
Kilichonirudisha mimi ni matatizo.
Wewe usiniletee shida zako za mikopo mikopo, sawa? Matatizo yako ya mwanzo ya mikopo usiniletee mimi hapa.
Hapana mganga, mimi sina matatizo hayo na matatizo mengine kabisa. Wanasema ukweli unamweka mtu huru. Mimi nimekuja kuongea ukweli ili nipate msaada. Mganga, mimi aliyekuwa mume wangu, lakini alishanipa talaka, mimi nimemuua,
Hii
na ninafikiria jamii inayonizunguka yote imeshafahamu, na hata ninaishi naye kwa sasa hivi nahisi atakuwa amefahamu, kwa sababu yeye ni askari polisi.
wewe, hata huyu anajua, huyo unaishi naye ameshafahamu kama wewe umeua,
Hao watu walikuja kufuatilia mwili wa marehemu, na kwa mujibu wa maelezo yao wamesema ni ndugu wa marehemu.
Na umefanikiwa kuwatambua kwa majina yao?
Ya, majina ilikuwa tatizo sana, maana alipofika alijiandikisha kwa yule mama, alijiandikisha kama Nyangemba, lakini pia na yule kijana ambaye ulimuona pale ameongozana na yule mama alijiandikisha kwa jina ya Machete
Umesema mwanamama amejitambulisha kwa jina la Nyangemba.
Nyangemba.
Okay. Na walikuwa labda shida yao kubwa sana ni nini?
Shida kubwa ilikuwa ni kufuatilia kibali ili waweze kuruhusiwa kuchukua mwili hospitali.
Kwa hiyo hicho kibali umewapatia?
Ya, yaani hivi sasa hivi ambapo unaona wametoka sasa hivi hapa ndo niliwaambatanishia na hicho kibali.
Okay. Sasa mimi nafikiri kila kitu kipo sawa. Tushakamilisha 90% ya upelelezi wetu, ina maana zimebaki asilimia kama 10 tu hivi. Sasa ninachoona hapa, tutoke hapa pamoja, twende huko msibani huko. Kuna vitu vinaweza vikatusaidia kukamilisha upelelezi wetu.
Ya, mimi naona hilo wazo limekaa vizuri, maana tunaweza tukapata mengine ambayo yalijiri.
Lakini hivi ile picha ulionitumia, una uhakika yule ndo mtuhumiwa ambaye amefanya mauaji hayo?
Ya, bila shaka ndo muhusika, kwa sababu nimefanya uchunguzi wa kina na uchunguzi ambao ulikuwa unahitaji utaratibu na ustaarabu. Nimechunguza nikagundua kwamba ndo muhusika.
Basi sawa, twende huko msibani, nafikiri tutapata mambo mengine zaidi ambayo yanaweza yakatusaidia katika jambo hili.
na hata wasiojua wamejua kama wewe umeua. Sasa sikiza nikwambie, ili shida yako iweze kukamilika lazima utie dola 200,000. Nitakusaidia katika jambo lako. Android.
Hakuna tatizo kabisa mganga kuhusiana swala la hela. Wewe mwenyewe unanifahamu. Mimi nitafosi nitaipata hiyo 200,000.
Hey! We mama, hiyo awamu ya kwanza.
Awamu ya pili, nataka tupate kidole cha huyo aliyokuwa mume wako, kidole cha mguu wa kushoto, cha mwisho kabisa inatakiwa tukipate.
Wewe mganga wewe, mimi nitawezaje kufanya kitu kama hicho? Kumbuka kwamba huyo mtu ndo ananifanya mimi mpaka sasa hivi naishi kwa wasiwasi. Sasa mimi nitawezaje kwenda kufuata kidole chake wakati unajua kabisa watu wote wananitafuta mimi kwa ajili ya huyo marehemu?
Sikiza nikwambie, hilo ni jukumu langu mimi. Naitwa Memba Mabuti, mganga uji Tanzania hii. Sio Tanzania tu, mpaka Msumbiji wananijua Makonde. Usanifahamu? Sasa hilo zoezi ni rahisi sana, ila cha kuzingatia hapa hamna kutoka. Sawa? Hamna kutoka mpaka jambo liweze kukamilika. Android.
Sikufikiri kabla ya kutenda, maamuzi nimechukua, kumsaliti niliyempenda. Yeah.